Na jinsi tunakuwa tunazoea kuimba kila siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh Yahweh, oh Yahweh yakumama. Oh Yahweh, oh Yahweh yakumama. Oh Yahweh, oh Yahweh yakumama. Oh Yahweh, oh Yahweh yakumama.
Oh Yahweh, oh Yahweh, oh Yahweh,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Ni Mungu unayeweza.
Ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ima wewe,
Yesu wewe
ni Mungu wetu,
Mungu Baba.
Unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Ni Mungu unayeweza.
Jehova.
Ima wewe,
Yesu.
Wewe ni Mungu wetu,
Mungu
unayeweza. Ima wewe, Nikose kukusifu? Kwa nini nikose kukuabudu? Hakika kuna Mungu ambaye anaweza kutenda kama jinsi anaweza kutenda. Tulitenda dhambi nyingi sana na mpaka sasa tunazitenda, lakini wewe Bwana unazidi kutusamehe makosa yetu na bado unazidi kututendea wema. Eh Bwana, hakika ungekuwa mwenye hasira basi hata ungegusa katika mioyo ya wale watu wenye hasira. Ungekuwa mwenye hasira basi ungeweza kuteketeza watu wakifanya makosa. Lakini wewe Bwana unakuwa ni mwenye rehema, unasikiliza na unakwenda kututakasa dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hakika kuna mwingine kama na wewe. Unaweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Unaweza. Unaweza.
asante kwa jina.
Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Imba wewe. Wewe. Wewe Mungu wetu. Unayeweza. Imba wewe. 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 Imba wewe. Ni Mungu wetu. Ni Mungu unayeweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Asante Yesu.
ninaamini wana wako Kristo wamepaza sauti yao Kristo, wenye kuwa na mahitaji wamepeleka mahitaji yao kwako Kristo.
Asante. Asante Yesu.
Baba, wenye kutaka uponyaji Kristo wamepeleka kwako ili wapate uponyaji. Wenye kuhitaji watoto Kristo Baba wamepeleka kwako ili Bwana wape watoto. Asante Bwana, kwa maana Bwana ulisema ya kwamba hakutegemeaye wewe ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele na milele. Nasi Bwana tunakutegemea wewe kwa mahitaji yetu yote ambayo tunakwenda kupeleka kwako ili yapate majibu. Asante Bwana, nina hakika ya kwamba Mtakatifu utakuwa nasi katika kipindi hichi, kipindi kizuri Kristo cha kupokea neno lako. Asante Bwana, utakwenda kumiliki mkutano mzima, utakwenda kuwawezesha Mtakatifu wapate kulisikia neno lako, walicheue kama vile mbuzi anavyocheua majani. Ninaamini Bwana utakwenda kutujaza roho wako wa kushika maneno, utakwenda kutufungua masikio yetu ya kimwili na ya kiroho, ili tuyasikie yale Bwana yatakwenda kunenwa mahali hapa kulingana na kubadilishwa kwetu, ili tuwe viumbe vipya. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Yesu libarikiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Wangapi wanafurahia neno jamani? Asante sana, mubarikiwe. Taimba kidogo jamani. Tunamalizia leo, hatutaenda tena, tutamalizia. Chukue ngoma dakika, tusimame. Wamama wachukue kaya wale wanaojua dakika 2. Nikisimamisha hivyo hata limekolea acha. Amen. Tusimame, wapiga ngoma wasogee. Wimbo unasema ni wa Kibembe. Yona aliambiliwa na Mungu, ni mjumbe wa Mungu, nabii. Akaambiliwa ya kwamba aende katika kutangaza, kutoa ujumbe katika mji wa nani, wa Ninawi. Lakini Yona alikumbuka mabaya ambayo familia yake, wazazi wake kule, akataka kupenda. Lakini mpango wa Mungu, Mungu alimuonyesha kama yeye ni Mungu. Alienda na watu wa Ninawi wakajitakasa na wakapona. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Haijalishi na wewe unapewa ujumbe lakini unaangalia yale yote. Hapana, ikiwa ni kusudi la Mungu isikuletee tatizo kama Yona. Yona wetilwe na omeso yao saula sao mboka ya Ninawi Yona e. Yona e. Awetilwe na omeso yao saula sao mboka ya Naomba unifuate vizuri. Labda nilikuwa naenda haraka haraka na leo ndio tunamalizia somo. Unifuate kwa haya madakika ambayo inabaki. Mtu mmoja anisomee ile andiko letu aliye tayari. Andiko letu la msingi ni nini? Wale wanaonifuata. Acha kwanza tumshukuru Mungu samani. Baba, tunaendelea kushukuru. Tunasema asante kwa maana umetupa kibali. Pamoja magonjwa yalitaka kujinua, lakini wewe ni Mungu mwaminifu ambao umenitendea muujiza kuanzia jana na leo ninasikia niko uzima. Acha uitwe ni Mungu wa ajabu. Pia ninashukuru uongozi kwa wiki tatu wa Bwana kwa ajili ya kusimama katika madhabahu haya. Acha wabariki uongozi wote wa kanisa hili na wote wanaotusikia, wanaonisikia ujumbe huu au somo hili, Baba, endelea kuwatia mafuta. Acha roho yako Baba simame katika kutano, tusiongeze wala tusipunguze. Tunaamini somo hili Baba, una kusudi, una lengo kwa ajili ya wana wako. Tunasema asante kwa maana utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Nani atatuambia msingi? Acha kwanza nijibu hili swali. Ni ya swali moja. Kama wewe tunapofundisha, kama utoe swali vibaya, tunapofundisha hapa na wewe ukiwa na dukuduku, itabaki nani atalijibu sasa? Ninashukuru huyu binti pamoja hayuko, lakini itakusaidia kwa ajili ya mkutano mzima. Huyu mtu aliuliza swali yake ilikuwa hivi. Acha nilisome hili swali. Aliuliza hivi huyu binti. Alisema Biblia inasema tumpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na lile lingine akaliacha akasema na tumpende jirani yako kama nafsi yako. Swali likaja sasa, mwalimu, sasa mimi nikimpenda tu Mungu, nikimchukia jirani yangu, nitaona mbingu? Amen. Si swali kubwa hiyo jamani? Na ninataka nijibu kwa maandiko, kwa maana watu wengi wanajidanganya. Tutaenda kwa maandiko. Hautampenda Mungu kwanza, nasema kwanza hauwezi kuona mbingu. Hiyo ni jibu sasa, tutaenda kwa maandiko. Hautaona mbingu ukimchukia ndugu unayemuona na unaambatana na huyu Mungu, unajidanganya kwamba utafika mbingu. Ni bure. Maandiko ndio yatasema pale. Biblia inasema umpende kwanza unayemuona. Utampendaje Mungu usiyemuona na umchukie ndugu yako? Twende kwa maandiko sasa. Mtu mmoja wawe tayari kwa Biblia ili nimjibu huyu mtu. Nilisema kwanza mbingu hauwezi kuona ukimchukia ndugu yako na ukimpenda Mungu. Maandiko yako pale matano tena nimeorodhesha vizuri ili kila mtu ayaangalie. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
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 Yeah. Fuate mtu mmoja afungule Biblia ili nimjibu huyu mtu kwa maandiko. Maana unapopewa swali usijibu tu hivyo hivyo, hapana, ili umridhishe vizuri. Mtu mmoja anifunulie Yohana wa kwanza. Swali zote, jibu zote ziko kwenye Yohana wa kwanza. Watu wengi hawasomaki pale. Yohana wa kwanza, uanze hiyo Yohana wa kwanza sura ya 2 na 10 nasema nini? Mstari wa 10.
Yohana wa kwanza 2:10 Biblia inasema,
Ndiyo.
yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru,
Mtu anayempenda ndugu yake anakaa katika nuru. Biblia hii.
wala ndani yake.
Hamna kikwazo.
Hamuna kikwazo ndani yake. Ukipenda ndugu yako uko katika nuru, na nuru ni Mungu. Amen. Yeye ndio nuru ya ulimwengu, na ndio maana alisema ukimpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi, wewe ni nuru. Bwana asifiwe. Ukimpenda ndugu yako wewe ni nuru na huwezi kuwa na kikwazo. Shuka kidogo pale.
11. Bali yeye amchukiaye ndugu yake
Mbali yeye amchukiaye ndugu yake Yuko katika giza, na mbinguni hakuingii mtu mwenye nini?
katika giza.
Kilio giza. Hii naona hiyo iko vizuri, tusiongezee pale pale. Twende hii Yohana wa kwanza hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 10. Twende pale, kuna mambo mengine pale maandiko yanasema.
3 mstari wa 10 inasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
Ndiyo.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Mtu asiyempenda ndugu yake atokane na nini? Na haki. Hiyo haikasema vizuri. Tuende ingine, nilisema niko na maandiko mengi hapa. Bwana asifiwe. Mtu mwingine, twende huyo Yohana hapo hapo tu. Sura hii ya 3 mstari wa 14.
14 inasema, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Mtu asiyempenda ndugu yake akaa katika mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kushuka 13 vizuri pale.
15 inasema, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Kila achukiaye ndugu yake ni muuaji. Kuna watu ukimchukia ndugu yako ni muuaji.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
Acha hapo hapo, kuna mengine hapa ila alizike vizuri. Amalizie vizuri. Soma huyo Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21. Anaongea mambo mengine hapo mazuri hapo. Yohana wa kwanza sura
21 inasema 4:21. Na amri hii tumepewa na yeye,
Na amri hiyo tumepewa na yeye,
ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Hautampenda ukimpenda Mungu na mpende na ndugu yako, vitu viwili vinaambatana. Ndio maana hiyo amri iko sambamba, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako, na hiyo inafanana kama hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Malizia na hiki kingine ili aliziki. Huyo huyo Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 ndio tumalizie, tuingie kwenye somo letu.
Mtu akisema anampenda Mungu naye amchukie ndugu yake ni mwongo.
Ni muongo. Neno mwambie ukisema hivyo ni muongo, sio mimi Rama. Ni muongo, ni maandiko. Tuache haya maandiko, kama uko na yako utaiongezea yako, na Mungu atubariki. Amen. Bwana asifiwe. Tunashukuru. Ukiwa na ingine unanipa nayo, kwa maana au kuandika mapema tutakusaidia. Tuko hapa kwa ajili ya kazi. Tulisema somo letu ni nini? Somo ni nini? Kichwa cha somo. Sio hivyo watu wanajibu mtu mmoja bwana, unajua taratibu huyu. Ili kwa ajili, kwa sababu tunafundisha. Kichwa cha somo ni nini? Twende haraka. Kijana mmoja tuambie pale. Wiki tatu nasimama hapa. Kichwa cha somo. Ndio baba.
Jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa.
Mpigie makofi jamani. Nilikosa zawadi. Ningekupa zawadi hata angalau, lakini sina uwezo. Bwana asifiwe. Amen. Sina uwezo, ningekupa kabisa. Somo linasema jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa. Nikasema watu wengi, hiyo ni silaha ya kwanza. Kwanza ujue ndio silaha ya mwisho ambayo shetani anatumia kukupa roho ya kukatisha tamaa. Hiyo ni silaha ya mwisho ambayo shetani anaitumia kwa Wakristo ili kuangusha. Unaposonga yeye anakusukumia hiyo bomu ili urudi nyuma, uwe na mahali unakata tamaa.
Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Andiko letu hatutasoma kwa maana madakika yanaenda, ili nimalizie. Ni lile andiko la msingi utaliona pale Isaya sura ya 40 mstari wa 28 na aya 30. Nikasema kipengele cha kwanza ambacho tulianzana nacho, nilisema kwa nini huyo roho ya kukatisha tamaa inakujia. Nikasema kuna kusudi unapokuwa na huyo roho wa kukatisha tamaa, kuna kusudi sita ambazo zinakujia wewe ili kukuangusha. Kusudi sita. Nikasema kusudi la kwanza ni kukuondoa katika nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Huyo roho wa kukatisha tamaa kisha kuwa kwa kusudi la kwanza ni atafanya bidii yote akuondoe katika lile kusudi. Hakuna Mkristo kanisani ambaye hana kazi. Kila mtu ana kusudi. Jina la Yesu libarikiwe. Na huyo shetani anapoona, shetani hawezi kumjaribu mtu asiyekuwa na kitu. Jamais, never. Shetani anamjaribu mtu aliyekuwa na kitu. Na hiyo ndio kusudi la kwanza, akuondoe katika lile kusudi ambalo Mungu amekupa, akuondoe. Hilo nilizungumza, sina muda, saa zinaenda. Nikasema kusudi la pili inakusofisha kwanza. Hiyo roho ya kukatia tamaa, kusudi la pili inakusofisha katika ukingo wa mpenyo wako au ushindi wako. Naposema mpenyo ni ushindi. Jina la Yesu libarikiwe. Inakusofisha. Nikasema ile siku kuna watu utawakuta wananenepa, mimi Rama ninanenepa kimwili, lakini ukimwangalia ndani ni mifupa, mifupa. Kuna watu mifupa, na hii mifupa inatokana na nini? Unakatala neno la Mungu kusoma, unaikataa. Wewe ni mtapilo mno, hauna chakula ndani mwako, hauna kinga, hautaki kuomba. Hii yote inakusofisha. Wewe ni mtu wa dhambi. Hii yote, hiyo yote ni nini? Ni mbinu za shetani. Amen. Nikasema kusudi la tatu, kuangamiza kile Mungu aliyokuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusudi la tatu. Hiyo roho inapokuja kwako, inakuja kuangamiza kile ambacho Mungu alikuandalia, lile kusudi ambalo Mungu amekuandalia, anavunja kabisa. Na nikasema wiki hiyo ambayo tuliacha hapa, nikasema kusudi la nne ndio tuliishia. Nikasema kusudi la nne, moyo wako kuwa mzito unapokuwa na roho wa kukatisha tamaa. Kusudi la nne nikasema moyo wako kuwa mzito katika vitu vya Mungu. Ndio maana unakuta watu wengi hapo walianza vizuri. Walianza vizuri Afrika, wanapokuja hapa shetani anawapeleka mieleko kwenye makazi Monday mpaka unaweza kusema kwa nini anatuteka kazi? Biblia inasema na asiyetumika asile, lakini mpe Mungu kwanza nafasi. Njoo namba moja. Usiseme hivyo. Lakini ukianza siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu, unaacha mpaka hata kumpa Mungu siku moja, uko na shida. Amen.
Amen.
Na sio wewe, ni huyo roho wa kukatisha tamaa. Nikasema moja, moyo mzito kusoma neno la Mungu. Kuna watu hivi utakuta Biblia hivi utakuta ziko mpya kwenye kanisa tu, anachukua ile karatasi ni moja, anafunga tena. Wangapi wanasoma Biblia? Tupandishe vidole kwa uaminifu. Wengine ma TikTok masimu asubuhi mpaka jioni, lakini magazeti hivyo ndio utaona mataarifa ya habari. Wangapi walinibipu? Utakuta asubuhi mpaka mchana, lakini kusoma verse moja anashindwa. Sasa utakuwaje? Kitu gani kitakutetea? Bwana Yesu atuhurumie. Pili, nikasema moyo mzito kutokushiriki ibada vizuri. Katika ibada watu wengine ibada vizuri. Unakuta mtu yuko kanisani yupo yupo tu. Ndio maana unakuta mtu anatoka kwenye ibada, utaratibu hata semaji hatutakuwa nao vizuri.
Lakini unajua vipindi hivi msamaha unapokuja hawezi kufungula mlango kama ukiwa Mkristo ambao unajijua. Kwenye maabudu Mkristo hawezi kuingia pale, unakuta ndio vipindi utaratibu tuseme nini? Roho yako iko pale, lakini ndio maana nasema ni huyo roho kutokushiriki ibada hujijui. Unakuta ile tu hochwe tata hochwe tata tunaimba. Sio hivyo. Nikasema tatu, moyo mzito kumwomba Mungu. Wangapi wanaombaka hata kuombea kwa wachungaji kwa kanisa hili pamoja na kamati mzima? Wangapi wanaombea kwa serious kabisa? Kwa maana sisi tunawaombea, sisi tulishuhudia, na nyinyi mtuombee. Sisi tunawachilia baraka na sisi na nyinyi mkanisa mnatupa baraka. Njoo kanisa inasonga mbele. Haleluya! Hiyo ndio kanisa. Sisi tuwaombee na nyinyi mtuombee huku. Tumewachia baraka na nyinyi mnatuachia baraka. Nikasema moyo mzito kutokufunga. Bakristo wa Afrika ndio walikuwa wanafunga kwa sababu ya njala. Huko Amerika wanasemaka sifungaki tena. Na ni kweli watu hawafungi tena. Unakuta mtu anakuwa ni Mkristo, anapewa huduma ya nini, ya uimbaji, lakini kufungia huduma yake ya uimbaji haiko. Lakini wale ambao wanafungia utakuwa na shangaa. Tunaona hapo, tuliona kitu kimoja kilitokea hapo. Na ndivyo ilivyokuwa waimbaji wa zamani wanapoimba, unakuta roho anasema watu wanabarikiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Na hiyo yote inatokana na nini? Mnaombea huduma yenu. Ikiwa wewe ni msimamizi, ombea huduma yako. Ikiwa wewe ni shemasi, ombea kila mmoja. Fungia huduma yako. Tunataka watu hapa kweli kitu hiki. Nilienda pale akijasema tuombee nyinyi mkeshe, tuangalie wiki zinazokuja. Mungu aseme na kanisa. Jina la Yesu libarikiwe. Nikasema moyo mzito kutokutoa. Hizo zote ni mbinu. Watu unakuta wewe hata hivi. Biblia inasema ya kwamba usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Na tena afadhali Afrika, mimi naona Afrika. Afrika watu walikuwa wanaenda na bakuli. Watu walikuwa wanaenda na maji. Lakini huko ambapo watu wanapewa neema, unakuta hata dola moja watu wanakuwa sijui nini. Ole wanadamu. Tumekuja hapa, Mungu ndio anatupa neema, sisi hatuwazidi wao. Kwa nini unaingia nyumbani mwa Bwana bila hata senti? Kumbuka shetani jinsi watu wanavyofanyia shetani mambo yao. Wale wanamemba wa shetani. Wewe unafikiria mtu anachukua mke wake, mtoto wake, anamtolea shetani. Kwa nini sisi dola 2, dola 10 kumtolea Mungu ni kwa migumu? Wale wanadamu. Amen. Moyo mzito kutokutembelea watu. Watu wanakuwa mioyo mzito kutokutembelea. Ule upendo wa kutembelea wa ndugu kwa ndugu wa Kristo unaisha. Na hiyo ni shida. Amen. Basi tuingie hichi cha tano. Nilitaka kwa maana hapo kuna kubakia tu kama kidogo tumalizie. Nilisema moyo mzito kutokutembelea. Ninazungumza neno moja. Adamu na Hawa walikuwa warafiki. Na kutolea mfano uliye hai. Walikuwa na saa zao walipanga watakuwa nakutana muda wa jioni saa zile zile. Lakini shetani akaona ya upendo gani huu? Nitauvuruga huu. Na ndio maana alivuruga. Na alipovuruga Mungu alipokuja ile saa akamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Aliona ile sehemu haiko. Akachanganyikiwa, alienda wapi? Adamu, Adamu akajificha. Utamficha ama wapi Mungu wewe? Amen. Na ndipo ilipo watu wengi walikuwa na kipawa, ni kipawa cha kutembelea watu, lakini shetani anakikandamiza. Ulikuwa Afrika, ulikuwa kama hujatemimi. Kwa upande wangu hata hivi nimekuja hapa, siwezi kulala bila kutembelea Wakristo wawili. Kutembelea lazima tuwajulie, ni kipawa. Na unapokuwa hicho hicho, Mungu anainua na kingine na kingine. Jina la Yesu libarikiwe.
Tuwe tunatembeleana sisi kwa sisi, haitakuwa vibaya, ni upendo. Basi tuende kwenye hili la tano. La tano linasema, la tano inasema inazuia unapokuwa na huyo roho wa kukatisha tamaa. Kusudi la tano inazuia usipokee kitu kutoka kwa Bwana. Anafunga milango. Huyo roho wa kukatisha tamaa ikishakuwa ndani mwako, anafunga break, anafunga milango usipokee kitu kwa Bwana. Kwa maana anajua unapokuwa pale unapokea kitu, iwe kipawa iwe nini, utamtukuza huyo Mungu. Anafunga hizo. Amen. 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 Na hiyo Biblia inasema hivi, eri ya na hiyo inakuwa na nini? Na kujionyesha matendo mema. Hii inatokana hii kusudi la tano ni kwa ajili ukiwa unapokuwa Mkristo uwe na matendo mema. Amen. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Utasema nampenda Mungu na matendo yako, unampenda ndugu tu na ndugu yako. Ndio maana alitoa mfano miwili. Unakuta mtu mmoja yuko pale anaota, ana njaa na yuko pale kabisa. Sasa wewe unakuja na ana baridi pale, yuko na njaa na yuko na baridi. Sasa wewe ndio unakuja pale, cha kwanza kinamsumbua ni nini? Njaa kwanza ndani yake. Sasa wewe unakuja pale na una vitu, ndio unakuja bwana, nitakuwashia moto bwana. Na ule moto ataenda kuota vizuri? Hapana. Lakini ule anayemsaidia chakula ile nini kutatua kwanza ile tatizo pale kwenye moto, ile nyingine ni accessoire. Haleluya! Lazima tutende mema, tutende mema. Heri ya kutoa inazidi heri ya nini? Ya kupokea. Watu wengi wa Kristo wengi wanapendaka tu Mungu nisaidie, nisaidie, lakini yeye kufungula asaidie na wengine inakuwa shida. Na unapofanya hivi, shetani atakupiga mweleka. Amen. Soma Wagalatia, tuende pale. Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema nini pale? Tuone Biblia ndio inatuonyesha, sio mimi nilianza tu, mimi napendaka nianze kwanza ndio usome. Wagalatia 6:9 inasema nini?
Wagalatia 6:9 inasema hivi. Tena msichoke katika kutenda mema,
Tena msichoke kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
tutavuna kwa wakati wake,
pale tusipozimia roho.
Tusipozimia mioyo. Yaani unapotendea mtu mema, usifikirie hata hujapokea bwana. Watu wengine hapo ndio kuna shida. Kuna wewe unaweza kutoa toa, lakini wewe kupokea kupewa hutapewa. Usikate tamaa. Endelea tu. Mungu atakulipa, ni mwaminifu. Jina la Yesu libarikiwe. Na ukishuka pale anasema na si tu sisi wa Kristo tutendeane sisi kwa Kristo pale. Kuna jambo alisema pale, sisi kwa sisi ambao tumeokoka. Lakini nashukuru hii kanisa letu sana. Hii hapa mimi kwa hii, kama hujaona mimi nalishuhudia hapa. Hii kanisa tunaweza kufikiria, na ndio maana mimi siwezi kuingia kanisa. Unapoingia kanisani uulize kwanza wale watumishi maono yao na hali yao ya kuabudu na nini. Njoo uangalie kama kweli hapo kuna Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi naona hapa kuna Mungu yuko hapa, kwa sababu upendo uko hapa. Hapa mambo ambayo yanafanyika hapa haifanyiki kwenye kanisa zingine kubwa. Hapa yanatendeka hapa. Na tuendelee wana wa Mungu. Sisi hicho tunaombea Mungu awazidishie neema, muendelee na hivyo na mtaendelea kuona mkono wa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Tuende la sita na la mwisho. Acha tulisemee hili kwanza kabla ya kuingia ila sita, hata libakie nitalisoma ni moja andiko tu. Acha niliseme hili lisibakie. Hapa linasema jinsi, andika jinsi gani huyo roho ya kukatisha tamaa inafanya kazi kwako. Kuna mambo acha niongee hapa. Unaweza kuniuliza ni swali, jinsi gani huyo roho ya kukatisha tamaa inafanya kazi kwetu? Moja, huyo roho anafanya kazi ili ujue kwanza inafanya kazi kwetu. Kwa hivi vitu hivi ambavyo nataka nikwambie ndio utajua. Moja, inakuondoa macho yako, inafupisha macho yako, inapiga upofu kwenye macho yako.
Inapiga upofu kwenye macho yako. Macho yako yatoke, ile macho ambayo inakupiga upofu, macho yako inayoangalia Yesu au inayomwangalia Mungu, unasahau na hata matendo ya Mungu anayekufanyia. Inakufofisha macho kwanza, ili usimwangalie Yesu au usimwangalie Mungu. Na pia inakupa kitu kingine, usahau yale matendo ambayo Mungu amekufanyia ya zamani hapo nyuma. Watu wengi wanafungwa macho. Shida ya sasa ndio inakuwa mzito, lakini yale makubwa ambayo Mungu aliwatendea wanasahau. Sio wewe, ndio kazi ya huyo roho. Lazima kwanza kabla ya kufanya nini, kumbuka Mungu mahali. Kwa sababu kila mtu mpaka hivi tulivyo hapo ni mengi ambayo Mungu ametutendea. Lakini Mungu huyu shetani anatufunga macho tu ili tusikumbuke yale ambayo Mungu ametutendea. Namba moja hii. Na kuyajua vizuri, andika haya vitabu utasomea nyumbani. Utasoma Zaburi ya 119 mstari wa 111. Zaburi ya 119 mstari wa 111. Mathayo sura ya 14 mstari wa 26 hadi 30. Nitazungumza hapo, hata naweza kumalizia hapo, itakuwa vizuri kwa sababu dakika zimeenda. Ninasema huyo roho anafunga mtu macho, anakuondoa kwenye nini, usimwangalie Mungu hata unapo anakuita, anakuyumbisha. Mtu mmoja asome hii kitabu hapa. Acha nizungumze, usiangalie Biblia yako, muda umeenda. Nilisema Mathayo 14 mstari wa 26 30. Nazungumza, uangalie kwenye maandiko. Ni kipindi Yesu yuko na wana, angalia kwenye Biblia. Njoo ninaweza hata kumalizia hapa. Ni kipindi Yesu yuko na wanafunzi wake. Akawaacha sehemu. Ghafla akawatokea, wako kwenye maji, walikuwa kwenye maji. Walipoona kwa mbali wakamwona Yesu. Wakaogopa, wakasema huyu mtu tulikuwa tulimwacha na mpaka leo tena anatutokea. Ni Yesu wala ni mzimu? Wakapiga yowe. Wakapiga yowe. Mtu mmoja anampendaka sana huyu shujaa huyu. Yesu akasema msiogope, ni mimi, ni mimi Yesu. Lakini shetani akawafunga nini? Macho. Petro akasema kama ni wewe niruhusu nifanye nini? Nitembee na mimi. Njoo niko na unaangalia hapo tu jinsi shetani anavyofanya. Petro akamtazama Yesu. Yesu ndio alimwambia njoo. Shetani naye akasema, shetani alikuwa hajasema. Petro alitembea, ukishuka pale alitembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Shetani akamwambia hapana, nitazame hapa, tazama hapo chini. Akaona bahari inaanza chafuka. Macho ambayo Mungu anamwambia njoo, shetani akapiga maleka. Akaona vitu vinapita vya shetani, akaogopa. Ile macho ya Mungu ikapotea. Akaanza kuzama. Shetani akamwambia zama, zama, zama. Lakini alipoinua macho yake tena akasema Baba, nishike mkono. Na ndipo akatembea. Inamaanisha Petro alitembea mara mbili kuzidia hata Yesu. Ile ya kwanza alifanya hatua mara tatu, mara tatu akataka kuzama. Na Yesu alipomwambia tena, alipojuta akasema Yesu nishike mkono. Alitembea tena njoo mara tatu, mara mbili alitembea. Na Mungu atubariki. Yale mengine siku nyingine, na Mungu atubariki. Amen.